Ujue miezi mingine utoi. Haki ya Mungu wewe, kama hujawahi kutoa 10,000 mwezi wa Ramadhani, miezi ya kawaida wewe utoi, utakimbia tu msikitini, utakimbia. Haya, huyo patina wangu ndio kaondoka ya haya, ananisomea. Najua ninachokwenda kufanya nini sasa hivi, napiga mwenyewe kwenye kichwa mwenyewe mwenyewe, aya zote napiga. Ndio maana nimekuja mniombee dua. Allah atakulipeni nyinyi nyote siku ya Kiyama. Semeni amin. Nani na nani anamuomba Allah ampeleke peponi kwa rehema yake? Mkono juu, inua juu mkono mpaka nje, tuteremshe. Nataka nikwambieni leo, tukiacha kwenda peponi Waislamu, hakuna kafiri yoyote Muislamu asiyekuwa Muislamu ataingia peponi, hakuna. Na narudia tena, ukiacha kwenda peponi wewe na mimi, ujue dunia hii hakuna mtu yoyote kafiri atakayekwenda peponi, hakuna. Nani? Nani anakwenda peponi? Nani? Huyu mtume wa huku Kinondoni anaitwaje yule mtume? Yule mtume wa Kinondoni anaitwaje? Anaitwa nani? Mwamposa. Hivi nyinyi mnafikiri Mwamposa anaweza kupata pepo huyu? Mtume Mwamposa. Yaani Mungu alete mtume Mnyakyusa. Yaani Allah alete mtume Mnyakyusa. Na bado unaamini haki ya Mungu, na watu wanaamini. Watu Waislamu wanakwenda kule, wallahi tena mtume Mwamposa. Sasa mimi niletee wale kina Mwamposa 10,000, wallahi na wadhibiti. Wallahi wa billahi wa tallahi, kama nasema uongo Mungu afute amali zangu zote. Wale na wadhibiti wote, ujanja tu, maandiko hawajui wale, ujanja tu. Nyinyi ndio wajanja, nyinyi mmepewa Qur'ani. Nyinyi Allah anakuambiaje katika Qur'ani? Anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu wote wamefuzu. Yaani unaambiwa umeshafuzu kabla hujafa. Unajua kinachotakiwa nini sasa? Bidii yako ili ufuzu. Bidii yako unafanyeje? Unafanya ibada ya Allah inavyotakikana. Ya Rabbi, siku ya mwisho ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakuomba ya Rabbi, Waislamu wote tuliyeswali msikiti wa Dirisa na walioswali nje ya hapa, ya Rabbi, tupokelee swaumu zetu na utusamee makosa yetu. Tuseme amin. Tuseme amin.
Amin.
Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Inua mjue kabisa. Sasa usikae hapo, maana kuna watu wengine wanajidanganya sema yule Mzazi Mazinge ana kazi yake kuchangisha. Sasa kwani mimi kuchangisha? Wewe usichangishe, wewe nani? Nyie mmemsikia yule Sele yule nani yule? Afande Sele, mmemsikia alivyomtukana Mungu? Mmesikia alivyomtukana Mungu? Hakuna shehe aliyosimama kusema nimesimama mimi na Kishki. Nikamwambia Kishki, huyu tutamtukana Mungu, we dua huyu lazima afe. Mimi ndio nimesema. Angalia mashehe walivyonifuata. Wewe shehe gani unaombea mtu dua afe? Nikamwambia sasa afadhali mimi mmoja. Nuhu aliombea kijiji kizima. Wewe unasema mimi Hussein. Nuhu kaombea kijiji. Mtu anayemkorofisha Mungu lazima akorofishwe. Wewe ukitaka mimi kunikorofisha, ukitaka niende jela, mtukane Allah, mtukane na mtume, utanipeleka jela. Yaani katika watu wasiogopa kufa, wallahi mimi. Kwani mimi nina miaka 63 sasa hivi. Hivyo miaka 63 umri wa nani? Si ndio umri aliyekufa mtume? Sasa wallahi tena ukinikorofisha na mimi nakukorofisha. Sasa mimi nafanya kazi kubwa na nyinyi Waislamu toweni. Mambo ya kukaa dakika 10 unakimbia msikitini haisaidii. Kiama, kiama iko kazi kiama. Yule pale Afande Sele kasema huyu Mungu gani anamuua Magufuli ananiacha mimi, anawacha watu wengine. Kasema Afande Sele, haki ya Mungu wewe. Angalieni clips. Mungu gani? Kuanzia leo mimi naabudia mgomba. Sasa ajue mgomba nani kaumba. Alafu nikafuatwa na mimi, watu wakanifuata na mimi. Na wewe Shehe Mazinge, wewe hiyo dua yako umeomba yule haikubaliwi.
Nikasema lakini nishaomba. Allah siku ya Kiyama ataona ile juhudi yangu niliyoisema, aliyokaa kimya shauri yake. Ukikaa kimya shauri yako. Na nyinyi mjue hapa kila mmoja atapita kwenye mizani aulizwe. Elimu yako hela. Elimu si kutumia hela. Hela ulipeleka wapi hela? Hela wapi ulipeleka hela? Si unataka kukimbia wewe msikitini kuchapishwa, toka. Lakini wallahi nakwambia utaulizwa hela. Kuna mtu anatoa hela kwa